Akizungumza leo Oktoba 16 mwaka huu katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya Kaitaba, Dr. Samia amesema serikali tayari imekamilisha taratibu zote muhimu za maandalizi ya mradi huo ambao utaanza kutekelezwa muda wowote kuanzia hivi sasa. Dr. Samia amesisitiza kuwa serikali imeweka kipaumbele katika kulinda maisha na mali za wananchi na kwamba mradi huo ni sehemu ya mpango mpana wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo mbalimbali nchini. Mbali na hilo, Dr. Samia amegusia pia umuhimu wa kuboresha miundombinu ya barabara katika jiji la Bukoba, akisema serikali imeidhinisha ujenzi wa barabara zenye jumla ya kilomita 10 kwa kiwango cha lami sambamba na ufungaji wa taa za barabarani 413 ili kuimarisha usalama wa usafiri na urembo wa mji. Dodoma. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limesema linafuatilia kwa karibu hali ya usalama nchini kuelekea uchaguzi mkuu wa tarehe 28 na 29 Oktoba mwaka huu, na kwamba kwa ujumla linaridhia hali ya utulivu na amani inayoendelea katika kipindi hiki cha kampeni. Kupitia taarifa iliyotolewa Oktoba 16 mwaka huu na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Bernard Masala Mluga, jeshi hilo limesema vyama vya siasa vimekuwa vikitekeleza kampeni zao kwa kufuata matakwa ya kisheria, huku wagombea wakionyesha utulivu na kuheshimiana, huku likivitaka vyama hivyo kuendeleza hali ya amani na utulivu wakati wote wa kampeni, kupiga kura na baada ya kupiga kura. Katika taarifa hiyo, JWTZ pia imepongeza jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kwa jinsi vinavyoendelea kusimamia hali ya utulivu nchini sambamba na wananchi wanaoshiriki kwa amani katika mikutano ya hadhara ya kisiasa. Hata hivyo, JWTZ imeeleza wasiwasi wake juu ya kile ilichokieleza kama ongezeko la maudhui ya uchochezi katika mitandao ya kijamii inayolenga kulihusisha jeshi na